He saw that God would send his own son, Jesus Christ.
Alikuwa anaona Mungu ataenda kumleta mwanawe mpendwa Yesu.
Jesus came to this earth.
Yesu alikuja hapa duniani, alikuwa ni Mungu,
He was God, but he wrapped himself in the body of a human being.
lakini akajivika mwili wa mwanadamu.
He was perfect God, and he was perfect man, and he lived through this life without sin.
Alikuwa ni Mungu mkamilifu na alikuwa mwanadamu mkamilifu, na aliishi maisha haya pasipo dhambi.
Never a sinful thought, never a sinful word, never a sinful deed.
Hata wazo la dhambi alikuwako, wala neno la dhambi alikuwako, wala tendo la dhambi alikuwako.
In fact, he was so perfect that this is what he said.
Ukweli alikuwa mkamilifu sana, na hichi ndicho alichosema: unaponiangalia mimi unamwangalia Mungu, kwa sababu kama umeniona mimi umemuona Baba.
When you look at me, you are looking at God. Because if you have seen me, you have seen the Father. Hallelujah.
Haleluya!
They took him, the Roman soldiers.
Wakamchukua waskari wa Kirumi, wakamgongelea msalabani,
They nailed him to a cross. And from the outside, it looked as though he had been murdered by sinful people.
na kutoka nje ilionekana kana kwamba ameuliwa na watu wenye dhambi.
But listen to me now.
Lakini nisikilize sasa.
Jesus said, "No one takes my life from me.
Yesu akasema hakuna yoyote anayeyachukua maisha yangu kutoka kwangu, nimeyatoa mwenyewe.
I lay it down myself." He said, "I have been born for this moment.
Akasema nimezaliwa kwa ajili ya wasaa kama huu, nilikuja duniani ili nife.
I came into the world to die." He said, "I came to lay down my life as a ransom for sinners."
Alisema nimekuja niyatoe maisha yangu kama sadaka kwa wenye dhambi.
And my friend, you've seen the pictures of Jesus hanging on the cross.
Marafiki zangu, mmeona picha za Yesu akiwa amening'inia msalabani, taji la miiba kichwani mwake,
A crown of thorns in his head, nails in his hands and in his feet.
misumari mikononi mwake na miguuni mwake.
He was whipped.
Alitandikwa mijeledi, alipigwa
He was beaten more than any man before.
kuliko mtu mwingine yoyote hapo kabla.
My friend, I want you to know something.
Rafiki yangu, nataka ujue kitu.
When Jesus died on that cross,
Yesu alipokufa pale msalabani, alikufa kwa ajili yako, alikufa kwa ajili yenu nyinyi juu ya mti, alikufa kwa ajili yenu nyinyi mlio juu ya bati, alikufa kwa ajili yenu nyinyi juu ya nyumba ukuta.
he died for you. He died for you in the trees. He died for you on the rooftops. He died for you on the housetops. And now everyone, everyone, everyone who calls upon the name of the Lord will be saved.
Na sasa kila mtu, kila mmoja, kila mmoja anayeliitia jina la Yesu wataokoka.
Tanzanians will be saved.
Watanzania wataokoka, Wazambia wataokoka, Wamarekani wataokoka,
Zambians will be saved. Americans will be saved. The Europeans will be saved.
Waulaya wataokoka, Waasia wataokoka.
The Asians will be saved. Everyone who calls upon the name of the Lord will be saved.
Kila mtu aliitiaye jina la Bwana ataokoka.
Hallelujah.
Haleluya!
Say everyone
Sema kila mtu
who calls.
aliitiaye.
Now let me pause for a moment
Sasa hebu ngoja nigange kidogo,
because I need to make a point right now.
kwa sababu nataka niweke point hapa,
Because I told you that Jesus died for the sins of the whole world, didn't I?
kwa sababu niliwaambia kwamba Yesu alikufa kwa ajili ya dhambi za ulimwengu wote, sivyo?
He died so that everyone within the sound of my voice could be saved.
Alikufa ili ya kwamba kila mmoja aisikiaye sauti yangu aweze kuokoka, na bado
And yet, not everyone is saved.
sio kila mtu ameokoka.
Do you know why?
Je, unajua kwa nini?
Because the Bible says that if you want to be saved,
Kwa sababu Biblia inasema kama unataka kuokoka
there is something you must do.
kuna kitu lazima wewe ufanye.
I said if you want to be saved,
Nimesema kama unataka kuokoka kuna kitu lazima ufanye.
there is something you must do. Do you know what it is?
Je, unajua hicho ni nini?
Do you know?
Je, unajua?
Does anybody know?
Kuna yoyote anayejua?
You have to call upon the name of the Lord.
Lazima uite jina la Yesu.
You have to call upon the name of the Lord.
Lazima uliitie jina la Bwana.
Tell your neighbor, say, "Neighbor, you have to call tonight."
Mwambie jirani yako lazima uitie jioni ya leo.
Tell your other neighbor, say, "You have to call tonight too."
Mwambie jirani ya upande wa pili lazima uliitie jina lake jioni ya leo pia.
Do you know why the Bible says that you have to call?
Je, unajua kwa nini Biblia inasema lazima uliitie?
Do you want to know why?
Je, unataka kujua kwa nini?
Because everyone can call upon the name of the Lord.
Kwa sababu kila mtu anaweza kuliitia jina la Bwana.
I'm so glad it doesn't say that everyone without sin will be saved.
Hivyo nafurahi sana kwa sababu haisemi kila mtu asiye na dhambi anaweza kuliitia.
Because all have sinned and fallen short of the glory of God.
Kwa sababu sote tumetenda dhambi na tumepungukiwa na utukufu wa Mungu.
I'm glad it doesn't say that everyone Who is righteous will be saved.
Na nina furaha kwa sababu haisemi kwamba kila mwenye haki anaweza kuokoka,
Because the Bible says there is none righteous, no, not even one.
kwa sababu Biblia inasema hakuna mwenye haki, hapana, hakuna hata mmoja.
I'm glad it doesn't say that only bishops and apostles can be saved.
Nina furaha kwa sababu haisemi maaskofu tu na mitume tu ndio wanaweza kuokoka, kwa sababu mimi sio askofu.
Because I'm no bishop. I'm glad it doesn't say that only people with PhDs in theology will be saved.
Na furaha kwa sababu haisemi watu wenye PhD tu ya theolojia ndio wanaweza kuokoka, kwa sababu mimi sio mwanatheolojia.
Because I am no theologian. But this is what it says.
Lakini hichi ndicho inachosema,
That everyone who calls upon the name of the Lord will be saved.
ya kwamba kila mmoja aliitiaye jina la Bwana ataokoka,
Because all of us can call upon his name.
kwa sababu sote tunaweza tukaliitia jina lake.
Say amen.
Sema amen.
Maybe you say, well, evangelist, I cannot speak.
Labda unasema, lakini mwinjilisti, mimi siwezi kuongea, ni bubu, siwezi kuliitia jina la Bwana.
I have a mute tongue. I cannot call on the name of the Lord. It's okay.
Ni sawa, inua tu mkono mmoja, mpe ishara.
Just lift one hand. Just give him a sign. Maybe you say, evangelist, I don't have any hands. I don't have any arms.
Labda unasema mwinjilisti, mimi sina mkono.
It's okay. Just lift your head.
Ni sawa, inua kichwa chako tu, mpe ishara,
Just give him a sign. Just give him a signal that you want him.
mpe ishara tu kama unamhitaji, atakuitikia jioni ya leo.
He will respond to you tonight. To the smallest cry of help.
Kilio kidogo tu cha msaada, sauti hiyo ndogo tu
To the smallest voice. To the most feeble attempt.
kwa yule mtu anayejaribu kidogo.
If you will reach out to Jesus tonight, Jesus will reach out to you tonight.
Kama utamuitia Yesu jioni ya leo, Yesu naye atakujia kukufikia jioni ya leo.
If you take one step toward him, he will take 10,000 steps to you.
Kama ukichukua hatua moja kumwendea yeye, atachukua hatua 10,000 kukufuata,
Because everyone who calls upon the name of the Lord will be saved.
kwa sababu kila mmoja alitiaye jina la Bwana ataokoka.
You might be the biggest sinner in all of Tanzania.
Unaweza ukawa mwenye dhambi mkubwa kuliko wote Tanzania, lakini jioni ya leo kama utalitia jina la Yesu, atakufikia, atakuokoa, atakuosha, atakusamehe,
But tonight, if you call on the name of Jesus, he will reach to you. He will rescue you. He will wash you. He will forgive you. Because everyone who calls upon the name of the Lord will be saved.
kwa sababu kila mmoja alitiaye jina la Bwana ataokoka.
Tonight you might be a thief.
Jioni ya leo unaweza ukawa ni mwizi, unaweza ukawa mnyang'anyi, unaweza ukawa kahaba, unaweza ukawa muuaji.
You might be a robber. You might be a prostitute. You might be a murderer. If you will call upon the name of Jesus,
Kama utaliitia jina la Yesu, atazioselea mbali dhambi zetu.
he will wash your sins away. Even though your sins are as scarlet, he will make them as white as snow.
Hata kama dhambi zako ni nyekundu kama damu, atazifanya ziwe nyeupe kama theluji.
Because everyone who calls upon the name